Tabia ya Uhuru ya kuwafanya afisi wake kuwa na wasiwasi na simu zake za ghafla sasa imefichuliwa katika kitabu kipya na aliyekuwa waziri wake. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta alikuwa na tabia ya kuwapigia simu makatibu wake katika baraza lake la mawaziri na kusababisha sintofahamu miongoni mwao. Haya yamefichuliwa na aliyekuwa waziri wa baraza la mawaziri Sicily Kariuki katika kitabu chake kipya Breaking the Illusion. Kulingana na Kariuki, rais huyo wa zamani angetoa wito kwa makatibu wa baraza la mawaziri haswa alipokuwa anakaribia kurekebisha baraza lake la mawaziri. Hata hivyo, katika simu hizi rais huyo wa zamani hakuwahi kuwasilisha ajenda kamili. Kulingana na Kariuki, rais huyo wa zamani angewatukuza tu na kuwaangalia bila kuwasilisha nia yake ya kupiga simu, baadaye angekata simu. Pia alifichua kuwa Uhuru atawapigia simu haswa wakati wa suala lolote la ufisadi lilipotajwa. Alihakikisha anapata nafasi ya katibu yeyote wa baraza la mawaziri aliyeathirika. Simu hizo anasema zilikuwa zikiwatia wasiwasi kwani hawakujua nini kitafuata. Kitabu hicho kilizinduliwa siku ya Ijumaa. Nikirejelea chapisho mtandaoni, the book also reveals that Mr. Kenyatta had a habit of making ambiguous phone calls to his inner circle before making cabinet appointments and reshuffles. He writes that the former president would call as if trying to catch up with the person, flashing back to one call that he made before he named his cabinet in January 2018 to start off his second term where they exchanged New Year greetings. Je, unakubaliana na kauli ya Sicily Kariuki au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii.